Tumegundua kwamba kijiji cha Kihuwe kata ya Naipingo yako matatizo ya baadhi ya vijana ambao wako chini ya umri wa miaka 18 wakijihusisha na matendo haya ya ulawiti, wengine ubakaji. Kwa hiyo nimekuja kuwakumbusha kama viongozi kwamba lazima tuungane kama serikali, kwanza kukemea matendo haya, kuzungumza na wazazi wa watoto ambao wanatenda matendo hayo ili wasitumie fursa kwamba wakijiona kwamba wao wana umri wa chini ya miaka 18 hawatachukuliwa sheria yoyote. Kwa hiyo tumeongea hapa, tutazidi kukaa na kamanda wa polisi wilaya ili kuliweka utaratibu hili, ili hawa ambao wakipelekwa mahakamani lakini kwa sababu ya chini ya umri wao wanapigwa saa nyingine viboko, afu wanaachiwa wanarudi mitaani au vijijini, kwamba kwanza wanahatarisha maisha ya watoto wenyewe, lakini wazazi wenyewe hawa ambao watoto wao na matendo kama hayo, ambao wakati mwingine wanatoa dhamana, basi na wao vile vile jamii ambayo inawazunguka vile vile wanahatarisha maisha yao. Kwa hiyo tutaendelea kwa kutoa elimu, kemea matendo haya, na wale wote ambao wanajihusisha, sio watoto tu, hata kama ni watu wazima wanafanya matendo haya, basi
Swala la kulawiti kwa watoto kwa kweli halipendezi. Hata sisi wananchi tuliokuwepo pale Kihuwe tunanyimika raha juu ya watoto wetu. Tunawaacha kwenda mashambani, kitu tunakuwa na hofu ya kusema watoto utakuta wamelawitiwa. Kwa hiyo yule kijana akimaanika tena amelawiti, tunaomba serikali isimrudishe, achukuliwe sheria ya serikali ili awekwe ndani, labda tutakaa salama.
Uwe tunajitahidi kuwakemea watoto au kuwakemea watoto pale tunapotokana jambo kama hilo hapa, na tunajitahidi sana na mtendaji wetu anajitahidi sana kukemea, lakini na sisi pia tutajitahidi kwa sababu na sisi wenyewe tunakuwepo na matatizo au tuna nani, tunashikwa na butwaa kwa sababu tunaweza kuondoka mashambani, watoto wetu tukisema tunaweza kuacha nyuma, watakuwepo salama. Lakini hapo tunapofikia mpaka saa hizi tunajitahidi na tutajitahidi kukemea jambo hili ambapo pale tutapokaa salama kijijini petu.
Sisi kama ni wanakijiji wa kijiji cha Kihuwe tumelikemea hili jambo kwa kumchukulia hatua yule kijana mhusika ambaye anatenda matendo maovu, kumfikisha sehemu salama na kuadhibika kwa matendo yake ambaye anayafanya pale kijijini. Na wananchi wote tupo tayari kwa kulisimamia ili kuliona wale vijana wanaenda vizuri na wanatenda matendo yanayotakiwa kwa wananchi.
Pig Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in pig, get rich.